Habari mbaya huku watu kadhaa wamedaiwa kufariki katika ajali mbaya ya barabarani iliyohusisha basi na tangi la maji huko Busia hivi sasa. Katika taarifa ambayo imetolewa na chanzo cha uhakika cha habari, imeelezwa kuwa lori lililokuwa linasafirisha mafuta inadaiwa kugongana na basi hilo na kusababisha vifo vya watu kadhaa. Ikipitia mitandao yao tofauti ya kijamii kuthibitisha habari hizi, The Standard Media imefichua kuwa basi hilo lilikuwa likielekea Mombasa kabla ya kisa hicho cha kusikitisha kutokea. Kupitia akaunti yake ya The Standard Digital liliweza kuchapisha hivi: "Several people feared dead, scores injured following an explosion after an oil tanker and a Mombasa bound bus collide head on at Mundika, Busia. Rescue efforts underway." Wakati wakijibu tukio hili, Wakenya waliojitokeza katika mitandao yao tofauti ya kijamii kuzungumzia ajali za barabarani nchini wametuma salamu za rambirambi kwa familia na marafiki wa marehemu, wakieleza kuwa ni bahati mbaya kwamba marehemu alifariki dunia kwa njia hiyo. Wakenya pia wameitaka serikali chini ya Rais William Ruto kuchukua hatua kuhusu ongezeko la idadi ya Wakenya wanaouawa katika ajali za barabarani nchini na kuongeza kuwa hilo linafaa kufanywa haraka iwezekanavyo ili kusaidia kupunguza vifo hivyo.